Bado hoja yangu ni ile ile kwamba kwa nini, yani kwamba oh, nyie mnasema hivyo, mbona viongozi wengine wengi tu walikuwa wamepakizwa na wenyewe pia kwenye daladala, eh? Oh, nyie mnapotosha, mwacheni kupotosha. Mbona viongozi wengine wengi tu tena wazungu na wenyewe pia walikuwa wamepakizwa kwenye daladala? Oh, ni kawaida kwa sababu nchini Uingereza watu ni wengi, usalama ni mdogo, kwa ilibidi wa Afrika viongozi wetu pia wapakizwe kwenye daladala. Hata hivyo, hebu imagine kama kiongozi wa Afrika, kila kiongozi angekuwa na yeye kwenye msafara wake, ingekuwaje hapo nchini Uingereza? Oh, pia vile vile ilibidi wapakizwe kwenye mabasi kwa sababu ya usalama. Oh, watu kweli wana hoja zao nyingi, watu wana hoja zao nyingi, wanaongea mambo mengi sana, na watu wanajaribu kuhalalisha, yaani watu wanahalalisha ujinga, upuuzi, ya kwamba ni sawa na ni haki kwa wazungu, kwa Waafrika, viongozi wote wakubwa wa nchi tunaotegemea kwenda Ulaya kupakizwa kwenda ama kuhudhuria msiba wa Queen Elizabeth. Ni sawa, ni sawa. Hoja yangu mimi ni kwamba ni hivi, je, cha kwanza kulikuwa kuna ulazima wowote ule kwa viongozi wetu kutoka Afrika kwenda kwenye msiba wa Queen Elizabeth? Kulikuwa kuna ulazima wowote ule? Hoja yangu ya kwanza. Hoja yangu ya pili, je, viongozi wetu wa nchi walishindwa kutuma wawakilishi? Walishindwa kutuma wawakilishi wakaenda kwenye msiba wa Queen Elizabeth? Hoja yangu ya tatu, lakini je, ni sawa kwa Mwafrika, kwa viongozi wa Afrika kupakizwa kwenye madaladala? Hoja yangu ya nne, je, viongozi wetu tunapokufa Afrika, tunapokumbwa na msiba barani Afrika, tunapokumbwa na msiba barani Afrika, je, wazungu, viongozi wa kizungu huwa wanakuja kuzika Afrika? Narudia, tunapokuwa tumekumbwa na msiba Afrika, viongozi wa kizungu je, huwa wanakuja kuzika Afrika? Kwenye misiba Afrika, kwenye misiba ya Afrika wazungu wanakuja? Kwa sababu msio tu na kihelehele, kwa sababu watu wengine wanakuwa na kihelele. Ni alivyokufa Muammar Colonel Gaddafi, ni viongozi wangapi wazungu walikuja? Kwa sababu wao ndo walimuua Gaddafi. Uingereza, Marekani, Ufaransa, hawa ndo walihusika na mauaji ya Muammar Gaddafi. Haya, achana hayo, walivyokufa kama wakina Kwame Nkrumah kule. Kwame Nkrumah alivyokufa, je, wazungu walikuja wangapi kwenye msiba wa Kwame Nkrumah? Hamna aliyekuja, si ndio? Kwa sababu wao ndo walihusika na mauaji ya Kwame Nkrumah. Alivyokufa Robert Gabriel Mugabe, je, wazungu walikuja kwenye msiba wa Robert Gabriel Mugabe? Haya, hiyo labda hiyo haitoshi, si ndio? Hiyo haitoshi, ndio? Haya, walivyokuwa viongozi wetu wakina Mkapa Tanzania hapa, je, wazungu walikuja kwenye msiba wa Mkapa? Walivyokufa wakina Kenneth Kaunda hapo Zambia, je, wazungu walikuja kwenye msiba wa Kenneth Kaunda? Alivyouawa Patrice Emery Lumumba Kongo, je, wazungu walikuja kwenye msiba wa Lumumba nchini Kongo? Je, alivyokufa labda alivyokufa nani, alivyokufa huyu nani huyu Desmond, alivyokufa nani huyu kibaraka mkubwa, kibaraka mkubwa Afrika alikuwa ni Nelson Mandela. Mandela alikuwa ni kibaraka mkubwa, kibaraka namba 1. Mandela amejengewa mpaka sanamu pale Uingereza. Mandela amejengewa mpaka sanamu pale Uingereza, kibaraka mkubwa. Alikuwa Mandela, wazungu walikuja kuja sababu si mtu wao, amewauzia nchi. So Mandela ndo rais wa kwanza Afrika kuuza nchi kwa wazungu. Nelson Mandela nchi wa kwanza, rais wa kwanza Afrika kuuza nchi kwa wazungu. Alivyokufa Constantino Matibili Mugabe, je, wazungu walikuja kwenye msiba? Naona wengi majibu hamna, si ndio? Wengi majibu hamna. Wanapokufa viongozi wetu Afrika, alivyokufa Haile Selassie, je, wazungu walikuja kwenye msiba wa Haile Selassie Afrika? Maana wengi mnakuwa mnashabiki, ni sawa viongozi wetu kwenda kwenye misiba ya wazungu. Je, nauliza nyie wote ya kwamba je, wanapokufa viongozi wetu wazungu huwa wanakuja?
Tujibu, tusaidiane hapa. Wanakuja wazungu Afrika? Hawaji, hawakanyagi Afrika, sababu Africa is the dumping place. Africa is the dumping place of the Western manufactured goods, kwa sababu Africa is still under the colonial yoke, kwa sababu Afrika ni sehemu ambayo ni takataka tu kwa wazungu, hawawezi kuja, hawawezi kuja kabisa, hawawezi kuja. Huwezi kuona mzungu amekuja kumzika ama kuzika viongozi wa Afrika, hawawezi kuja, kwa sababu nyinyi wanawachukulia wazungu, wanamchukulia Mwafrika kama nyani tu. Yaani wazungu wanamfananisha Mwafrika kama sawa na nyani tu, sawa na nyani tu, manyani haya. Mzungu aje Afrika, amechanganyikiwa. Mzungu aje msiba Afrika. Alivyokufa labda viongozi wetu wakubwa wa Tanzania hii, ni nani ulimuona alikuja hapa? Alivyokufa nani? John Pombe Joseph Magufuli, kiongozi gani kutoka Ulaya alikuja Afrika? Alivyokufa John Pombe Magufuli, ni kiongozi gani alikuja Afrika? Kwa sababu mko mbona wazungu pia walipakizwa kwenye mabasi, mbona wazungu pia walipanda daladala Uingereza? Nauliza, wao huwa wanakuja kwenye misiba ya Afrika? Watu mmekaa kijingajinga tu, hamfahamu historia yenu, hamfuatilii historia yenu, mmekaa mpompo tu, mpompo tu kama magari mabovu, hamfikirii, mmeacha kufikiri tena, hamwangalii historia yenu. Nauliza, John Pombe Joseph Magufuli alivyokufa, ni kiongozi gani, kiongozi gani kutoka Ulaya alikuja Afrika kwenye msiba wa John Pombe Magufuli? Nauliza, alivyokufa Idriss Déby, Idriss Déby aliyepigwa risasi vitani na waasi ambao wametengenezwa na wazungu, ni kiongozi gani alikuja kumzika Idriss Déby? Mbona wao hawaji? Mbona wazungu kwenye misiba ya Afrika hawaji? Ila nyie wa Afrika mnakuwa na kihelehele na kiholoholo cha kwenda kuwazika wazungu. Ni mambo ya ajabu sana. Viongozi wa Afrika wamejazana kwenye mabasi huko Ulaya, mmejazana, mko ndii, mmejaa ndii kwenye mabasi huko Ulaya, eti mnaenda kumzika Queen Elizabeth. Ni mambo ya ajabu kabisa. Je, wao wanakuja huko? Angalia, wazungu ndio wabaguzi wakubwa, wabaguzi wakubwa hawa. Mnadiriki kwenda kumzika. Mngetuma wawakilishi sawa, sio mbaya, lakini kiongozi wa nchi ngida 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 mpaka Uingereza, ngida ngida, eti tunaenda kumzika Queen Elizabeth. You crazy? Mmechanganyikiwa? Nauliza viongozi wa Afrika, mmechanganyikiwa? Wakati mwingine kuwe na msimamo. Afrika kama Afrika iwe na misimamo, lakini pia musome historia vizuri. Inasemaje historia? Inasemaje vizuri historia? Hawa hawa ndo wamehusika na biashara ya utumwa. Mnafahamu hilo? Are you familiar? Africa was enslaved. Wazungu hawa hawa ambao mnawazika leo wamehusika na uwizi wa madini, dhahabu na almasi Zimbabwe, Afrika Kusini, Kongo, Togo, Afrika ya Kati, Mali, Guinea, Guinea Bissau, Senegal, Gambia, Ivory Coast, Liberia, Sierra Leone. Wazungu hawa hawa ndio wamehusika na uwizi mkubwa wa madini ya Afrika, ambao leo hii mnaenda kumzika, mnaenda kuzika. Wazungu hawa ndio wamehusika na biashara ya utumwa wa Afrika. Ni hawa hawa, mmesahau. Mmekuwa wepesi, mmesahau historia yenu. Na mtu ambaye anasahau historia yake ni rahisi mno kwa mtu huyo kutawaliwa tena. Mtu ambaye anasahau historia yake ni rahisi mno kwa mtu huyo kutumikishwa na kuwa kibaraka mtiifu. Vibaraka watiifu ndio wanaoangusha Afrika. Nasema hivi, vibaraka watiifu ndio wanaoangusha Afrika. Wazungu hao ambao mnaenda kuwazika ndio hao ndio wameshiriki katika kuunda makundi ya waasi Afrika, kufanya Afrika isitawalike. Ni hao hao, mmesahau. Mmesahau. Wazungu hao hao ndio wameshiriki kabisa katika mauaji ya viongozi wetu tangu 60. Tangu 60 kiongozi wa kwanza kuuawa madarakani alikuwa ni Sylvanus Olympio. Ni nani alimuua Sylvanus Olympio? Ni nani? Ni nani alimuua Sylvanus Olympio? Nani? Nani alimuua Patrice Lumumba? Ni nani? Nani ambaye alihusika? Nani ambaye alihusika? Nani ambaye anahusika na migogoro mingi Afrika ni nani?
Mmesahau viongozi wangu, mmesahau. You should pay some respect. You should pay some respect. You as Africans, you must stand for your own. Kama Mwafrika, simama, thaminisha, acheni kujipendekeza na vihelehele. Afrika hii inashindwa kuenda kwa sababu ya viongozi. Chinua Achebe alisema hivi, the problem of Africa is leadership. The problem of Africa is sarcastic leadership. Uongozi ni tatizo Afrika. Tunajipendekeza mno. Ujinga wetu ndo tajiri wao. Ujinga wetu ndo tajiri wao. Umaskini wetu ndo tajiri wao. Hawa mnaelewa, mnajipe. Kwa nini lazima tujifunze? Mimi ningeomba, ningependa labda wangetuma wawakilishi wachache. Wangetuma wawakilishi wachache. Ni aibu mno, ni aibu mno. Viongozi wanaojitambua hawawezi kwenda. Viongozi wanaojitambua hawawezi kwenda. Viongozi makini hawawezi kwenda kwenye msiba. Viongozi wajinga wajinga ambao hawajitambui bado wanashindwa ndio wanaenda. Umemuona Kim Jong Un kwenye msiba? Kim Jong Un umemuona? Umemuona mtaalamu mmoja anaitwa nani huyu? Vladimir Putin umemuona kwenye msiba? Umemuona Xi Jinping kwenye msiba? Umemuona Nicolas Maduro kwenye msiba? Umemuona Kaguta Yoweri Museveni kwenye msiba? Umemuona Denis Sassou Nguesso kwenye msiba? Umemuona Nguema Obiang Mbasogo kwenye msiba? Umemuona Faure Eyadema kwenye msiba? Mbona viongozi wengine hawakwenda? Umemuona rais wa Chad kwenye msiba? Chad umewaona kwenye msiba? Umemuona rais wa Mali kwenye msiba? Umewaona wote? Umewaona? Isipokuwa viongozi ambao wana chembe chembe za ukibaraka, viongozi ambao wameshindwa kuthamini cha kwao, wameshindwa kusimama katika vya kwao. Viongozi hao ndio wamekuwa kwa fronti kimbelembele katika kuzika watu ambao wamehusika na mauaji ya Afrika. Queen Elizabeth. Queen Elizabeth amehusika pakubwa sana na mauaji ya Afrika. Queen Elizabeth amehusika pakubwa sana na wizi wa dhahabu za Afrika. Queen Elizabeth amehusika pakubwa sana na apartheid policy Afrika Kusini. Queen Elizabeth amehusika pakubwa sana na mauaji ya Aboriginal Australia. Queen Elizabeth amehusika pakubwa sana na mauaji ya watu wengi sana Northern Rhodesia and Southern Rhodesia. Queen Elizabeth amehusika pakubwa sana na mauaji ya watu wengi sana maeneo tofauti tofauti ulimwenguni. Amehusika pakubwa sana, pakubwa sana. Queen Elizabeth amehusika pakubwa sana na mapinduzi ya viongozi wengi Afrika. Amehusika sana. Queen Elizabeth amehusika pakubwa sana kufanya Afrika isawalike. Amehusika sana Queen Elizabeth. Someni historia yenu. Lakini kiongozi huyo ambaye amehusika na kuua Waafrika, kubaka Waafrika, kupeleka Waafrika utumwani, ni nani aliyekuwa anasimamia biashara ya utumwa kama sio Waingereza? Waingereza hao hao. Lakini leo Afrika mmesahau historia yenu, mnaenda kumzika mtu ambaye amehusika na mauaji ya Waafrika wengi sana, amehusika na umaskini wa Afrika, amehusika ndio kuzika. You should stand for your own, you as Africans. The problem of Africa should be solved by Africans themselves. We must stand in our own and respect our historical background and culture. Lazima tusimame, tuache ujinga, tuache uoga, tuache unafiki, tuache ukasuku, tupunguze kujipendekeza. Lazima tusimame kama Afrika. Tusiposimama, tusipojitambua, tusipojithamini, wazungu wataendelea kutunyanyasa miaka nenda rudi. Hakuna haja wala kuzikazika wazungu. Hakuna haja. Hakuna haja. Wao wamekuwa wa kwanza kutunyanyasa, kutubagua, kutuua, kutupangia maisha, kutupangia nini chakula, nini cha kufanya. Mzungu anapanga Mwafrika ale nini? Mzungu anapanga Mwafrika asikilize nini? Mzungu anapanga nani anafaa kuwa kiongozi? Mzungu eti wazungu ndio wasimamizi wa Afrika nzima. This is very awkward and stupidities. Lazima tusimame kusimama Tujifunze kusimama kuwa na misimamo, haijalishi itatugharimu kiasi gani, lakini Waafrika lazima tujifunze kujiheshimu na kuheshimu historia yetu. Nje hapo tutaendelea kutawaliwa miaka na miaka, miaka nenda rudi. Asanteni sana, asanteni sana. Nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, baba kivita na historia ya dunia.